Kila siku unaamka, lakini maisha yako hayabadiliki. Kila siku unalalamika, lakini huchukui hatua. Kila siku unasema kesho, lakini hiyo kesho haijawahi kufika. Swali langu ni moja tu leo. Utaendelea kulalamika mpaka lini? Maisha hayaogopi machozi yako, hayastuki kwa maombi yako, hayawezi kubadilika kwa kulalamika tu. Maisha yanageuka kwa jasho, kwa maamuzi magumu, kwa uamuzi wa kuamka. Wewe ni kijana, una miguu, una macho, una simu mkononi, lakini kila siku una scroll TikTok, Instagram, unawatazama wengine wakifanya pesa, wakati wewe unatazama tu. Huwezi ukawa mtazamaji wa maisha ya watu wengine kila siku ukategemea maisha yako yawe bora. Wacha nikueleze ukweli unaumia. Huna pesa si kwa sababu dunia haikupendi, ni kwa sababu hujachukua hatua. Unataka kuingiza mamilioni, lakini huwezi hata kuuza kipande cha sabuni mitaani. Unataka kuwa tajiri, lakini huwezi hata kuamka saa 10 alfajiri. Watu wanafanya biashara mitandaoni kwa simu ya 70,000. Watu wanauza mandazi kila siku faida 15,000. Kuna watoto wa shule wanaingiza 100,000 kwa wiki, wakati wao wanatazama tu. Sasa chukua ukweli. Kama huanzi leo, kesho itakuwa kama jana, na mwakani utakuwa bado unaomba vocha, bado unaishi kwa kudra, bado unasema sina mtaji, bado unaishi kama hujui thamani yako. Watu wameamka wakuuza karanga, leo ni milionea. Watu wameanza na mtaji wa 20,000, leo wanamiliki magari. Kwa nini si wewe? Nani kakwambia wewe huzaliwi kufanikiwa? Kama una akili, una miguu, una simu mkononi, una kila unachohitaji. Amka leo. Fungua biashara yako. Tengeneza content yako. Anza kuuza hata kwa mtaa. Tangaza hadi watu wakuchoke. Usikubali umasikini ukukalie kichwa. Wewe ni zaidi ya hali unayoishi. Na leo, siku ya kubadilika. Usiwe mtumwa wa maisha. Usikubali kulala njaa na akili kichwani. Chukua hatua au ubaki kusema laiti milele.